Mtihani imekaribia na sijasoma. Hii term imekuwa fupi kama weekend. We, hebu nichukue kitabu kamoja nisome. Ah, hiyo ni ujinga. Sasa nasoma kwa nini? Acha niende nikachongoe tu jamaa.
Siku ya mitihani.
Jeshi yangu tutafanya hivi. Wewe umesoma utakaa kando yangu. Alafu mwalimu akienda choo, nyinyi wengine nitawaambilia answer.
Bob, nini mnafanya hapa nje? Hebu ingieni ndani muanze mitihani.
Mwalimu, siku umetuletea mitihani ngumu ngumu kama sheria na masharti.
Bob, nikwambie usome.
Soma ni kusoma, hata kusoma kava ya kitabu si ni kusoma.
Baadaye. Darasa, nani hajapata karatasi?
Mwalimu, kwa nini nikiangalia karatasi naona giza?
Ni shauri yako.
We, unakumbuka kitu?
Pana.
Oye, nitafanya nini sasa? Ah, bas, kasimu ka mwalimu. Hebu ni Google haraka haraka.
Ngoja kwanza. Simu yangu iko wapi? Nani ako na hiyo simu?
Kanyoni kameniambia utapata hiyo simu after mtihani.
Bob, acha kucheza na mimi. Toa hiyo simu haraka.
Mwalimu, naona venye amekuiba simu. Ndivyo aliniiba ufuniko yangu ya tini.
Toa simu.
Mwalimu, hiyo kavi imenikumbusha siku yenye nilienda kuanika nguo kwa waya ya stima.
Results day. Darasa, nilimark mitihani zenyu na nitasoma list ya watu wenye waliongoza. Number 1, Bob kichwa ngumu.
Yay!
Oh, nimeshika upside down.